Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi? Ni siku nyingine tena leo Jumapili katikati ya jiji la Dar es Salaam kama unavyoona, pilika pilika zinaendelea japokuwa ni Jumapili. Hapa ni Mbagala stendi, Mbagala mwisho kabisa, na tuko kwa ajili ya meza magazeti kusogezea vichwa vya habari ambavyo vimeangaza kwenye magazeti hapa nyumbani, na leo tunalo gazeti Sport Extra kutoka Global Publishers. Tutakusogezea vichwa vya habari ambavyo vimeangaza siku hii ya leo, ikiwa jana ni mtanange wa NBC Premier League, Simba wakiweza kutunisha mbavu dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu mkoani Morogoro. Kuna vichwa vya habari vingi sana ambavyo vimeangaza kwenye magazeti hapa nyumbani, lakini pia leo ni mtanange kati ya Geita Gold na Young Africans ukichezwa pale Azam Complex. Nani ambaye ataibuka ushindi? Ikiwa tayari tunamuona Yanga ana pointi 5 mbele ya Simba. Jana Simba ameweza kupata pointi 3, kwa hiyo amepunguza gap mpaka sasa hivi anadaiwa pointi 5 na Yanga ili aweze kufukuzana kwenye mbio za ubingwa za NBC Premier League. Nipende sana kutoa shout out kwa wadhamini wetu J&R Mtita Unisex Saloon, lakini pia bila kusahau TOK General Supply Limited na Clean Shave wembe bora kabisa. Na mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Director Tony, kila kitu kipo under control. Twende kwenye gazeti Sport Extra leo. Baleke mnyama mkali, Baleke mnyama mkali ni kichwa cha habari kikubwa sana ambacho kimeandikwa kwenye gazeti Sport Extra siku ya leo. Apiga hat-trick Simba yaipumulia Yanga, Simba yaipumulia Yanga ikiwa na matokeo hapo 3-0, Baleke akiweza kutia kambani mabao yote matatu kipindi cha kwanza. Lakini pia kichwa cha habari kikubwa kingine kuhusiana na klabu ya Young Africans kinasema kwamba Yanga tuna kisasi na Waarabu, Yanga tuna kisasi na Waarabu. Gazeti Sport Extra linaandika hapa, yatangaza kuisambaratisha Monastir, Engineer Hersi yaanza hesabu za robo finali, wakizungumzia michezo ya kimataifa ikiwa ni mchezo ambao wa kwanza kabisa pale jijini Tunisia, jijini Tunis, katika nchi ya Tunisia, Yanga waliweza kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir. MAYELE MUSONDA waipa jeuri Yanga, MAYELE MUSONDA waipa jeuri Yanga, gazeti Sport Extra linaandika hivyo siku ya leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Kapombe tutacheza robo finali CAF. Kapombe tutacheza robo finali CAF, afichua watakachokifanya, afichua watakachokifanya. Habari ambayo ya mwisho hapa ni ya kimataifa inasema kwamba Liverpool hii ndiyo tunayoifahamu, Liverpool hii ndio ambayo tunayoifahamu. Ni gazeti Sport Extra siku ya leo Jumapili ya Machi 11, 2023. Kwa habari kamili kamata nakala ya gazeti Sport Extra ili uweze kupata habari zote kuhusiana na magazeti ya hapa nyumbani. Lakini pia kuna vichwa vya habari vingi sana kuhusiana na magazeti ya michezo hapa nyumbani. Unaweza kukamata gazeti lako lolote ili uweze kupata vichwa vya habari vya magazeti vya hapa nyumbani, hususan kwenye habari za michezo. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Director Tony, kila kitu kipo under control. J&R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mzuri kabisa. Sasa hivi unaweza kufika katika saluni zetu ambazo zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na kucheza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na hata pia Big Shangwe Kigamboni. Unaweza kufika pale kuanzia saa 2 kamili za asubuhi, huduma zinapatikana mpaka 4 kamili za usiku. Unaweza kuwatembelea kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex, lakini pia unaweza kuwafuata kupitia Facebook page kama JR Mtita Unisex Saloon. Tunapewa udhamini na TOK General Supply Limited ambao hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Wanapatikana Chanika Nyeburu opposite na Kilimanjaro Bar. Unaweza sasa hivi kuwafuata kupitia Instagram kama @tok_General Supply Limited. Mbali na uuzaji wa vifaa vya ujenzi, na pia wanauza vyombo mbalimbali vya ndani, furniture zote zinapatikana pale, na siku zote wanakuambia wao ndio fahari ya nyumba yako. TOK General Supply Limited, fahari ya nyumba yako. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave. Sasa hivi ukihitaji wembe bora kabisa chagua Clean Shave, kwa sababu Clean Shave ni wembe ambao unatengenezwa na madini super ya platinum ambao unafanya wembe huko na makali ambayo ni imara kabisa. Unapokwenda dukani leo agiza Clean Shave, usiseme nipe wembe, wembe ambao unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 na moja ya nyongeza. Chagua Clean Shave uone tofauti yake na nyembe nyingine ambazo ulishai kutumia. Meza magazeti kutoka hapa Mbagala, na tunaenda kupiga story na mashabiki wa soka hapa nyumbani ili waweze kutuambia wao kuhusiana na vilabu vyao, wanaonaje mwendelezo kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wanaonaje taswira nzima kwenye michuano ya CAF barani Afrika. Piga story na mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kama unavyoona bila kujieleza, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club.
Akiwa amevalia jezi yake safi kabisa. Tunakuzungumza naye kuhusiana na klabu yake, vile ambavyo anaona mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia anavyoona kwenye klabu bingwa Africa CAF pale ambapo timu yake inaingia dimbani. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Juma Seif.
Juma, changamka kidogo, sauti kidogo. Wekundu wa Msimbazi jana mmeshinda bao 3, lakini naona kama umepooza. Hujiamini nini?
Hamna, sasa hivi Simba ni timu moja kawaida sana. Japo ni shabiki wa Simba kindakindaki, lakini inabidi uongee kile kitu au uasilia kwamba Simba ni sasa hivi ni timu ya moja ya kawaida sana. Sio timu ambayo ya kuleta ushindani kwa sasa hivi ligi ya ndani.
Wewe una imani na timu yako?
Imani ipo, lakini unapokuwa ukweli lazima useme. Unaweza ukasema eti bwana mimi timu yangu nzuri wakati timu yako mbovu. Timu iko hivyo, yani timu sasa hivi iko low sana, iko ya kawaida tu.
Kawaida vipi wakati umesajili Jean Baleke jana ameweza kutupia bao 3, unaye Chama, unaye Saido Ntibazonkiza.
Sawa, yote yani hiyo ni yote sawa, yote ni wachezaji wazuri. Lakini unaangalia kwa Simba sasa hivi iliokuwepo, kuna wachezaji ambao wanatakiwa wacheze kama kina Peter Banda, akina Moses Phiri, wachezaji ambao wadogo wadogo wanatakiwa wacheze. So huwezi ukachezesha wachezaji ambao wakubwa umri ushaenda, kutoka na wachezaji wadogo wapo wenye idea kali na wenye uwezo wa kucheza katika mpira. Sasa huwezi kumforce mtu bwana fanya hivi wakati hamna, wakati kuna watu ambao wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo sasa hivi waangalie tu swala wanafanyaje basi, lakini kwa Simba sasa hivi ni ya kawaida sana.
Tofauti yako kikosi chako cha Simba Sports Club na Young Africans kiko wapi?
Yanga ni timu moja kubwa sana. Yanga sasa hivi Yanga sio timu ndogo, timu moja kubwa sana sasa hivi. Ukiacha ushabiki tu Simba ni, yani Yanga ni timu moja mzuri sana. Ni timu ambayo inajiweza sasa hivi, inajua kitu gani ifanye na kitu gani inataka itengeneze. Timu yake hiyo hiyo, mashabiki wake wafuate kitu.
Kuna wale mashabiki ambao wanaibeza Yanga, mashabiki wa Simba anasema Yanga haikuta timu kubwa lakini anacheza shirikisho, Simba anacheza klabu bingwa. Wewe hiyo tafsiri unaichukuliaje?
Hii ni mpira si mchezo wa bahati nasibu. Hii imetokea bahati mbaya tu. Hiyo Simba yenyewe kwa kimataifa tunaenda hivyo kimungu mungu tu. Uasilia ndio uko hivyo.
Mbona kama umekata tamaa kabisa na timu yako?
Sijawahi kukata tamaa, ila kwa ukweli lazima uongee ukweli. Mimi ni shabiki ambaye naipenda mpira. Sio shabiki ambaye kwa sababu bwana mimi nafanya eti kwa mimi ni shabiki wa Simba nafanya hivi, hapana. Yaani iko hivyo.
Jambo gani kwenye timu yako msimu huu 2022 2023 limekufurahisha sana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara?
Kwa sasa hivi bado haijanifurahisha kitu kutokana na mpira wao ni wa kawaida sana. Unajua Simba sasa kinachofeli, timu haiwezi ukajenga timu ambayo kila siku anatoa kocha. Wewe Simba, wewe timu kila siku unafukuza kocha, leo huyu leo huyu, hauwezi ukapata timu nzuri. Ili upate timu nzuri lazima umweke kocha, umpe muda mrefu ili atengeze timu. Yaani ndio iko hivyo.
Sawa sawa. Unataka kuniambia Zoran Maki kutokana na kwenye kikosi cha Simba mpaka kuondoka kwake alikuwa na deserve kupewa muda mrefu?
Lazima uache kocha kwa muda mrefu ili atengeneze timu. Huwezi ukatengeneza timu unampa leo mechi mbili mechi tatu akifungwa ameondoka. Hiyo sio mpira. Hiyo inakuwa ni siasa. Mpira uko hivyo.
Labda ungetamani Simba kuwa kama Young Africans.
Anatakiwa iwe timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima utengeneze timu ambayo yenye maslahi. Kwa unavyoona Ulaya kule sio mtu anatengeneza timu eti siku mbili, hapana. Mtu kocha hapa miaka 4. Hata kifungwa mfululizo kama alivyofungwa Arteta. Sasa mimi muda mimi ni shabiki wa Arsenal vile vile. Lakini nimeona yaani mfumo wanaotumia ndio uko hivyo. Kwa uwezo kutengeneza timu ambayo kila siku watu wa leo kocha kesho huyu huyu, hauwezi kutengeneza timu nzuri hata siku moja. Wewe unakuwa ni ujinga ndani yake. Kwa hiyo uwe shabiki wa kweli lazima uongee kitu uasilia wake.
Mashabiki wenzako wa Simba wanakutazama, wanaweza kusema wewe ni Yanga umevishwa jezi, mbona hauna hata moja zuri kuhusiana na timu yako?
Uwezo, mimi ndio niko hivyo mwanangu. Niko hivyo yani. Yaani ninapenda mpira kuliko maelezo. Kwa hiyo napenda niongee kitu uasilia wake, jinsi aina ya soka ulivyo. Yaani mpira unatakiwa uongelee kitu mpira, sio mpira. Kuna hao mashabiki ambao wanapenda timu tu ikishinda, ila hawawezi kujua, hawajui maana mpira. Mpira unatakiwa uangalie uasili yako uko vipi. Penda soka. Yaani unatakiwa timu ikiwa mbovu useme timu yangu mbovu, lakini Simba sasa hivi ni mbovu. Haiko uasilia wake.
Lakini umeonaje performance ya Juma Mgunda? Tumeona Mgunda amefanya vizuri kwenye mechi za kimataifa na tumeona pia Mgunda amefanya vizuri kwenye NBC Premier League.
Mgunda ni kocha mzuri, sio mbovu. Ila tu alishindwa kumpa nafasi basi. Ila Mgunda ni kocha mmoja mzuri sana. Kwanza anajua soka, anajua wachezaji wa ligi ya ndani ikoje. Sio nataka kimataifa naye kwa anafanya vizuri. Yule sio kocha mdogo, yule ni kocha mkubwa. Ila tunashindwa kuaminiana. Unajua Tanzania tuna kitu siasa. Yaani mpira wetu sio unaendeshwa kwa siasa. Hauendeshi kimpira. Ndio maana unaona asilimia kubwa sana wenzetu ligi yao inakuwa bora kuliko ligi yetu. Japo naambia ligi yetu ni bora, hapana. Ligi yetu bora haiwezi kutengeneza ligi bora kati timu yako mbovu au ligi yako mbovu.
Yaani uweze kutengeneza timu au ligi unaonyesha siasa au ipo hivyo mpira. Ili utengeneze timu nzuri au ligi yako bora, acha siasa kwenye mpira.
Okay, kwenye dabi yako sasa, marudiano kwenye raundi hii hapa. Umesema kikosi cha Yanga kipo bora zaidi. Kikosi cha Simba umesema kipo dhaifu sana. Kwa hiyo unaona kabisa unaenda kufeli kwenye dabi tena ya raundi hii.
Dabi ni kitu kingine. Unapozungumzia dabi ina vitu vitu tofauti. Na kama unavyoona Ulaya, ukimwona Arsenal kachoka, hawezi kufungwa na Liverpool. Yaani iko hivyo. Yaani mpira ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo dabi kwanza kwa kipindi kwa muda mrefu sana Yanga, yaani Simba hajawahi kumfunga Yanga. Ukweli ndio uko hivyo.
Kwa unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Simba kwa kumalizia?
Waendelee kuisupport timu yao ifanye vizuri kwa kila siku, ila tu viongozi waambie tu viongozi waache siasa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.